Tazama Zanzibar, historia yake inakotoka, hasa katika elimu. Kwa kweli kwa hapa tulipo lazima sote tungetanabahi kwamba tuko nyuma, kwa sababu tusijipime pengine tukajipima sisi wenyewe ndani, lakini tutizame kwanza tulikotoka. Nchi hii na historia kubwa sana ya elimu, na mimi huwa nasema kwamba nchi hii tumeendesha nchi nyingi sana. Omani mpaka Kabusi kafa anasema hana cha kuilipa Zanzibar, kwa sababu jinsi ilivyoweza kumsaidia kuendesha nchi yake wakati alipoanza kufanya transformation miaka ya 70. Itufikirishe sana kama tunachohitaji kufanya si kitu tu routine, lakini lazima tufanye kitu kikubwa zaidi, tukwamuke na tuweze kwenda kwa pesi ile ambayo dunia inakwenda. Kwa hivyo tunapozungumza haya, mimi nataka tuyazungumze kwa upeo huo, tuna at least tunauona sisi kama serikali, sote tuwe na shared vision katika hili.
Nimefarijika sana na kazi kubwa wanaoifanya katika kuleta mageuzi kwenye swala zima hili la elimu. Kama alivyosema mwenyewe Mheshimiwa Makamu kwamba sasa hivi inaonekana wazi wazi kwamba dhamira ya serikali yetu ni kuleta mageuzi ya elimu. Kwa hivyo kwa kitu cha leo hapa ni kwamba sisi na mawazo yetu na maono yetu tunapenda Mheshimiwa Dhote utusikilize, alafu na wapokee maoni yetu, na ikiwezekana basi afanyiwe kazi kwa lengo la kwamba kuzidi kuendeleza elimu yetu ya Zanzibar. Maana sote sisi tunahusika. Kwa kila
Sitajibu kwa sababu nikijibu itakuwa ndo mchezo ushakwisha. Na kuna mambo yanahitaji kufanyiwa kazi au kutolewa clarification. Pengine wenzetu hawafahamu kinachoendelea wizarani, ndio maana wakawa na hofu, na ile hofu yao ambayo imesababisha waseme hao ambao wamesema, mimi nayachukulia very positive, wala sichukulii kama ni lawama, isipokuwa na wenzetu kweli mna haja ya kujua kinachoendelea. Mengi yaliyozungumzwa hapa wizara inafanyia kazi. Tukianza na ahadi za Mheshimiwa Rais kukutana na ZATU, mimi personally katibu kanipa faili ambalo kuna barua ya ZATU, wameelekeza maeneo ya discussions na tumekubaliana tuandae vikao kama Mheshimiwa Rais alivyoagiza. Niliwahi kumpigia Mheshimiwa Suleiman, Mwalimu Salim, nikamwambia tunatarajia kuandaa kikao lakini tutakuleteni barua rasmi. Kwa hii ni katika utekelezaji wa maagizo ya Mheshimiwa Rais, lakini na vile nyinyi vile vile ni wadau wetu sisi katika elimu. Kwa hiyo nafikiri hilo tusione kama wizara imelipuuza. Wizara inalifanyia kazi na muda si mrefu nafikiri hivi vikao vitaanza. Tutakubaliana agenda za kudiscuss na yale mambo mengine mengi ambayo mmeyazungumza hapa, mwafaka wake yatakuja kupitia hivyo.